Unajua kila degree inaweza kubadilishwa kuwa biashara. Niko hapa hapa. Yaani kila degree inaweza kubadilishwa kuwa biashara, lakini wahitimu wengi walidanganywa ili wasifikirie nje ya box. Ngoja nikueleze jambo. Angalia hiki kitabu. Hiki kitabu kinaitwa Freelancers Bible. Hii video imegeuzwa kulia kushoto. Vyovyote vile imeandikwa Freelancers Bible. Freelancer ni mtu ambaye anatoa huduma zake bila kuajiriwa kabisa yani. Yaani kwa mfano mimi ninachofanya na washauri wafanya biashara jinsi ya kutangaza biashara zao. Kwa hiyo ninachokifanya, ninakuja kwenye biashara yako, naanza kusikiliza, una changamoto gani? Upati wateja? Upati wateja, pole sana. Unatumia mbinu gani kutangaza? Unatumia hiyo? Una shida kubwa sana. Nieleze customer acquisition cost zenu kiasi gani? Hizo zote. I say, kuna changamoto sehemu hapo. Kwa hiyo hamjaniajiri, lakini mimi nakuja kama mshauri. Huyo ndo freelancer. Huyo ndo freelancer. Sasa wewe unaweza ukabadilisha degree yako kwa namna yote ile ikawa biashara. Sema kwa sababu tumeaminishwa kwamba lazima uajiriwe sehemu, watu wanashindwa kuwaza nje ya box. Sasa mitandao ya kijamii ndo kitu ambacho imetusaidia. Unaweza ukaja kwenye mitandao ya kijamii ukaanza kuonesha utaalamu wako, ukaanza kuonesha vitu unavyojua. Na by the way, ukiendelea kufanya hivyo utakutana na watu wanakuja wao wenyewe kuomba ushauri na kutaka ufanye nao kazi na uwashauri au uwe freelancer kwenye biashara zao. Okay? Kwa hiyo